DJ Wauwe.
Baba, nimekutafuta.
Yani kaka
Mzee wa Kitaulo. Ukosi matatizo wewe.
Niambie. Ah, ndugu yangu.
Yaani
Yani kwanza mguu huu kakangu ulikuwa mguu wa kwako.
wa kwangu mimi nao mguuni, mguu nao lakini.
Yo. Ah, yani safari hii ilikuwa nakuja nyumbani kwako.
Sawa, haina shida.
Sasa kakaangu mimi bwana, lengo langu na dhumuni langu kakaangu mimi nimekuja na matatizo.
Sawa. Nilijua yani wewe Kitaulo ukosi Januari.
Na wewe ndugu yangu, sina mwingine wa kunisaidia zaidi yako ndugu yangu.
Haina shida.
Kakaangu wa ziada, ndugu yangu tumetoka mbali, tumesaidia kwa mambo mengi brother.
Haina shida. Kabisa sikupingi.
Sasa mimi brother, hapa shida yangu mimi nimekuja ndugu yangu nina matatizo.
Sawa.
Kwanza tuwe makini maana watu hawakawii.
Kuna nini tena?
Mimi ndugu yangu bwana natafuta na serikali. Serikali ndugu yangu mimi inanitafuta.
Kitaulo unataka kunitia matatizoni.
Sikutii lakini nakwambia. Na kosa langu mimi kubwa ndugu yangu nimemtia mimba mwanafunzi.
Kitaulo.
Sasa na ndio maana nikasema hapa shida yangu lazima nimpate ndugu yangu aweze kunisaidia kwa sababu ndugu yangu mimi na wewe tumetoka mbali ndugu yangu, unapoona mimi hakuna huko nistiri, itabidi ndugu yangu unisaidie chakula, unistiri ndani kwako nikae ndugu yangu. La sivyo ndugu yangu utasikia niko Oyster Bay Ukonga, nikifika kule mwali mwali, nikirudi hamna kitu kaka, nimeisha.
Kitaulo nilikwambia hapa mjini unapokuja ni mjini hapa Kitaulo. Mbona kulikuwa una dada wengi tu Kitaulo, unashinda unaendaje kutoka na mwanafunzi Kitaulo?
Shida wanafunzi wanashawishi kaka.
Watoto 2000 sio wazuri Kitaulo.
Mambo namna hii ndugu yangu, hata ingekuwa wewe lazima uweze kumtongoza mtoto. Baba ameumbika baba, lakini ndio hivyo ndugu yangu, unanisaidiaje ndugu yangu?
Kitaulo kweli wewe ni ndugu yangu, lakini katika hili zito hili Kitaulo. Kama serikali inakutafuta mimi nani sasa?
Wewe ndugu yangu.
Mimi si nitatekwa na mimi nitakamatwa. Watanitia ndani kwa sababu nimemficha ndugu, kwa sababu ndugu anajulikana siku zote Kitaulo. Sema acha nifikirie namna ya kukusaidia.
Ah, kaka. Kaka ufikirie tena kaka. Jambo la serious ndugu yangu. Natafuta na serikali kaka. Serikali, eh? Mwanafunzi kaka miaka 30 napotea ndugu yako.
Ndio si umekuja kwangu? Si unahitaji msaada? Na wewe si ndugu yangu?
Kaka.
Ndio maana nimekuambia hivi.
Nisaidie kaka.
Acha nifikirie namna ya kukusaidia Kitaulo. Baadaye tutaongea.
Sasa kaka. Sasa kaka vipi kaka mimi tena
Kitaulo, elewa, acha nifikirie namna ya kukusaidia.
sasa brother ona sasa mimi nikifika kule ndo naanza kuniita mimi mwali sasa brother jamani. Sasa mwanafunzi gani? Sawa, sema fresh tu.
Bwana ndugu yangu bwana, gari yenyewe ndio hii hapa. Ndugu yangu.
Naliona.
Ya, unaona hii gari iko vizuri, gari iko vizuri, gari haina shida yoyote, gari haina kipengele chochote. Yaani kipengele hapo unakuja nacho wewe, lakini gari hapa haina shida yoyote.
Na inaonekana bado nzima kabisa, nzima na uzima wake.
Sawa. Sasa ndugu yangu bwana, hii gari wewe nipe laki hizo 200,000, yaani inakuwa ni ya kwako kabisa.
Hebu ni masikio yangu au nimepigwa na kitu hapo?
Yaani hii gari nipe laki hizo 200,000 tu.
Toba, kitonga hii. Sasa nikishakupa 200,000 ndo inakuwa ya kwangu kabisa.
Yaani kupa, yaani wewe mimi ukinipa 200,000, hii gari ni ya kwako.
Poa babu, yani isiwe manyaunyau, narudia tena.
Yaani gari ni ya uhakika.
200,000 nikikupa uhakika. Sasa ngoja. Kadi unayo hapa?
Kadi. Kadi sina, kadi mpaka ndio tukachongeshe, kadi sina.
Umeona mambo yako? Haya basi haina shida. Haya kadi haina shida. Haya funguo.
Funguo. Funguo sina. Sasa funguo mwanangu si yaani ukishanipa hiyo 200,000 hiyo, wewe ndio naenda kuchongesha kila kitu nakuletea masuala kadi na ni wewe lete hiyo 200,000. Kila kitu tunakuja tunamaliza. Hii gari ya kwako mwanangu, gari 200,000 wewe unafikiri mwanangu atakuzia nani nini ya ST kama hii 200,000 babu?
Kweli kaka, gari naitaka. Kweli gari kitonga.
Ndio.
Kadi una, funguo una, 200,000. Kaka, sikupelekana jela huko?
Wewe gari si umeipenda?
Kabisa.
Toa basi hiyo 200,000.
Sema nini kaka? Acha nifikirie namna ya kukusaidia.
Sikiliza ndugu yangu, mimi nina matatizo, yaani nina shida hiyo 200,000, nataka niende kasaidie familia yangu nyumbani. Kwa shida na hiyo 200,000.
Kaka, gari lako?
Gari la kwangu.
Kadi unayo?
Kadi tunaenda kuchongesha.
Funguo unayo?
Funguo si ndio tunaenda kunini? Yaani kadi tunaenda TRA tunaenda kupata kadi na funguo mimi tunaenda kuchongesha.
Sasa fanya hivi. Acha nifikirie namna ya kukusaidia. Si una shida na 200,000? Acha nifikirie namna ya kukusaidia.
Poa, DJ nisikilize.
Kaka, acha nifikirie namna ya kukusaidia. Uelewi nini sasa hapo?
Yangu. Poa, DJ Wauwe.
Kaka. DJ Wauwe.
Ukikutana Kitaulo wewe lazima uwe na changamoto.
Ah, wewe tajiri. Naambia siku zote katika dunia Maskini lazima umtafute mtu kidogo alikuzidi mafanikio ya elimu, mafanikio ya fedha, ili aweze kukusaidia ukiwa na matatizo. Kama na ndugu yangu, Mungu katijalia umepata rafiki ambaye tajiri, una hela, Mungu amekupa nuru kaka. Una nuru ya pesa kaka.
Ndugu yangu, tumetoka kijiji kimoja, mtaa mmoja, familia moja. Mimi na wewe ndugu. Unajua kabisa ndugu, nimetangulia tu kuja mjini. Haya, leo shida nini tena?
Sasa wewe ndugu yangu, na mimi bwana, ujio wangu ndugu yangu, hao watu tumekutana hapa. Kwanza nashukuru kwa kwanza kunisikiliza vizuri kaka, kwanza kufika hapa. Ndugu yangu, mimi nimekuja na matatizo.
Nini? Yaani mimi najuaga wewe ukosi matatizo. Siku nyumbani penyewe ulikuwa ni vurugu vurugu kama kawaida yako.
Sasa mimi matatizo yangu ndugu yangu bwana, mimi bwana nimepanga chumba kimoja napajua sasa nyumbani ninapokaa.
Sawa, haina shida.
Ndugu zangu wamenipigia simu kutoka nyumbani.
Sawa, kule kule naelewa, haina shida.
Wamekuja ndugu zangu saba. Na mimi kusema wa ndugu zangu mimi kuwatuma mimi siwezi, tumetoka mbali, maisha kweli maisha ni magumu, wamekuja kuja kutafuta maisha, lakini changamoto kubwa mjomba wangu. Pale nyumbani mwenye nyumba naruhusu kukaa watu mwisho hawa.
Kitaulo, ulijua kabisa huko mjini. Unashindaje kuelekeza masharti ya mjini uliokuwa nayo? Mimi nawaambiaje waje wote saba wakati unajua maisha yenyewe yalivyo?
Sasa kaka wewe ukisema unitupe mimi kaka, nani waweza kunisini wale wewe ni ndugu zetu sisi kaka. Mimi shida yangu kama nimepata chumba kizima. Nilikuwa naomba katika wale watu wachukue kaka uweze kuishi nao wala itasibuleni kaka, unistiri ndugu yangu, unistiri kaka, niko chini ya miguu yako haki ya Mungu.
Kitaulo, hebu kumbuka. Kule kwa nyumbani maisha magumu. Huku Dar es Salaam mimi mwenyewe nina chumba kimoja na sebule. Ile sebule wewe mwenyewe umekuja pale umeangalia. Mikochi iko pale, yani kuna mizagazaga kibao, mavyombo yako pale. Haya, na walazaje pale ndani?
Wanalala. Wanalala kwenye sofa pale wanalala, mbona kaka hamna tatizo? Wamekuja kutafuta maisha kaka, matatizo mchele kaka wewe. Wasidie waue, nije wawe tajiri wewe. Mwenyezi Mungu anakuambia hivi, ukitoa naye anakupa. Ukitoa naye anakupa.
Sasa mbona wewe hujatoa?
Nimetoa ndio maana wamekuja, lakini nimewashindwa.
Sasa yani wewe umewashindwa mwenye chumba kimoja, alafu na mimi nina kimoja na sebule.
Ikabidi uje wastiri.
Na waweza vipi kweli?
Kimoja na kimoja na sebule kipi kipi?
Sema nini? Acha nifikirie namna ya kusaidia mdogo wangu Kitaulo.
Ah kaka, usiseme hivyo bwana ndugu yangu. Kila siku acha nikuambia ndugu yangu. Sasa wewe unaweza kunituma ndugu yangu, wachalala wapi wale?
Wewe si ndugu yangu? Ukiwa na shida ya kula njoo tutakula. Ila katika hili acha nifikirie namna ya kukusaidia.
Ah, usiseme hivyo kaka. Usiseme hivyo.
Sasa niseme vipi tena Kitaulo?
Usiseme hivyo kaka.
Kitaulo, mimi naenda kijiweni. Acha nifikirie namna ya kukusaidia kaka.
Sasa blaza, ona blaza. Ona sasa. Sasa hapo ndugu yangu wastiri bwana wale, wastiri.
Ndio nimekwambia hivi, Kitaulo elewa. Acha nifikirie namna ya kukusaidia. Naelekea kijiweni baba.
DJ wewe. Kaka. Utaonekana siku hizi wabaya. Sasa unakataa ndugu zako wewe tajiri, halo tajiri. Hebu nisubiri bwana tajiri bwana.
Nini sasa mdogo wangu? Yaani mdogo wangu toka umekuja mjini, nilikuelekeza mjini. Shida nini tena? Uko na kibegi, uko na taulo, shati haieleweki. Mdogo wangu shida nini? Mbona unanitesa?
Kaka niache kwanza nili. Nisaidie mate kidogo. Saidie mate kidogo kaka.
Wewe una matatizo gani? Yaani wewe unajua kwenye ukoo wetu utatia, yaani kama unatutia hasara. Unakuwa kama mtoto ambaye huna faida sasa.
Kaka.
Shida nini sasa? Haya sasa hivi mapema yote hii kuhangaika na mataulo, shati haieleweki, kikoba sijui umekitolea wapi. Haya shida nini?
Kaka. Waswahili wenyewe wanakuambia hivi, kuna mpumbavu mmoja alichukua majani mabichi kisha akaingia katika kinu, akatwanga akaweza kutarajia kupata kisamvu laini sana. Alishindwa kutofautisha kati ya mboga za majani na majani. Kwa ina maana mimi sasa nimeshindwa kutofautisha kati ya mboga za majani na majani. Nimefumaniwa huko Tandale kwa Mtogole. Unavyoniona mdogo wako ili taulo, nimekutana na Maiko huko, nimetoka uchwa mnyama, uchwa mnyama. Kweupe. Jua kali ilivyokuwa hivi kakaangu. Ungesikia mdogo wako sasa hivi hamna kitu. Haki ya Mungu nimenusurika kidogo tu kakaangu.
Mdogo wangu unajua kabisa Tandale kila sehemu unajua ni balaa. Wewe
Umalaya. Shida umalaya wana...
umelisi wapi mdogo wangu? Umelisi wapi? Mbona wewe unakuwa kama yani kila siku wewe shida? Wewe umelisi wapi? Mbona hizo tabia si hatuna kwenye ukoo?
Nisikilize basi ndugu yangu, sawa? Kwa hiyo wewe ulitaka mimi nifanye vibaya, si ndio hivyo?
Ah, umekosa.
Matatizo yangu mimi nimletee nani kama sio wewe ndugu yangu?
Sawa mdogo wangu, umekosa wapi?
Aya, nisikilize. Nina shida, nataka unisaidie nguo ulizovaa wewe na mimi nivae niondoke nyumbani.
Kwa shida ni suruali, shida ni
Shida ni suruali.
mdogo wangu, yani mama kapata hasara. Yaani kiukweli mama kapata hasara. Na hii mimi nitampigia leo simu nitamwambia.
Sasa wewe, kwa hiyo wewe ulitaka usikie kama bwana mdogo wako bwana karibu kisamvu kule. Ndio maana nilikwambiaje, kuna mpumbavu mmoja alichukua majani mabichi, akayaosha vizuri, akaingiza katika kinu, akatwanga, akaweza kutarajia kupata kisamvu laini.
Alishindwa kutofautisha kati ya mboga za majani na majani.
Yaani wewe hapo ndipo unaponielekeza ya kwamba kati ya mlenda na kamasi bado uelewi mlenda umesimama wapi na kamasi limesimama.
Vyote vinateleza.
Kisa tu mtelezo.
Yeah. Nisaidie nguo, una gari kaka. Utapanda kwenye gari lako na boxer, nipe nguo kaka nivae. Unistiri mdogo wako. Lazima nijivunie nina ndugu tajiri amenyooka, hana baya.
Sasa ndugu ndo ananiingiza kila siku kwenye matatizo. Yaani kila haya sasa hivi nikipita Tandale wote ananiambia ndugu yake ndo yule aliyefumaniwa.
Sawa.
Picha gani unaitangaza hiyo?
Hiyo ni ya ndege na hisi. Picha ya ndege kule, picha ya ndege Mlandizi kote kwa ukiuliza wanapajua. Haya kakangu nisaidie nguo mimi niondoke, maana hapa ishakuwa fedha yake ya Mungu. Mdogo wako unaona amejua kuitia hiyo.
Mimi nakupa hela uende dukani ukanunue huko.
Sitaki.
Ila baada ya hapo tusitafutane.
Ah, mimi sitaki hela kaka. Mimi sitaki hela, mimi nataka nguo unistiri kakangu.
Sasa kisa umeona niko na gari hapa ndo nataka unaning'ang'ania gari.
Hizo hizo ulizovaa wewe.
Sina gari, sina nguo nyingine.
Sasa kwani ukiingia nani anakuona?
Itakuwaje?
Mimi nimeonekana kule uchi wa mnyama, nani kapata aibu?
Acha nifikirie namna ya kukusaidia.
Ah, usiseme hivyo kaka. Usiseme hivyo kaka, nisaidie nguo tu nivae. Nisaidie tu kakaangu nguo nivae tu.
Mdogo wangu, acha nifikirie namna ya kukusaidia.
Sasa wewe blaza unaniachaje sabia wewe nitaje sasa nyumbani kati mimi Tandale kule kutoto milioni utupa kwetu kunipa mimi nguo kuingia kwenye gari. Ndugu yangu. Ah, kaka huyo.
Vipi ndugu yangu?
Tajiri.
Kama kawaida nikifa wanasema siozi, ila mimi na tafsiri ya kwamba nikifa na kufa kweli.
Una baya. Uozi.
Kabisa.
Huwezi wewe ujue katika maisha siku zote ukishakuwa tajiri kama tajiri, ufaji wako tofauti na wale maskini.
Hiyo misemo yao babu. Ni kweli. Kwa sababu mimi nikifa magari yanafatana yanakuwa mengi.
Sasa kaka mkononi kuna binzari, saa binzari, utajiri wa nyumba tano Mwananyamala.
Hautoi.
Sasa ndugu yangu, ngoja nikwambie. Unavyoniona hapa, huko nilipotoka nilikuwa na mtoto wa Mo Dewji. Tulikuwa tumekaa tunapiga story, ananipa mikakati misingi ya kuweza kutengeneza maisha.
Sijasikia vizuri. Umesema na nani?
Nilikuwa na mtoto wa Mo Dewji. Blaza, unaweza ukachukua kwamba mimi ni jambo kubwa sana, lakini kwangu mimi ni jambo dogo. Yaani wale mtu ni watu wa kawaida sana kwangu. Amenipa mikakati. Nilikwambia kuna siku moja kama nakumbuka, nishakwambia nataka nifungue kiwanda cha magari Tanzania. Sasa amenipa mikakati kwamba inabidi ufanye 1, 2, 3, 4, 5, 6. Na ninavyozungumza nawe basi kwenye akaunti yangu inasoma bilioni hizi, bilioni 2. Ameniingizia pale pale. Na sio huyo tu. Kuna mwingine mtoto wa Bakhresa amesimamisha gari mbele mbele ya watu wanashangaa, sawa? Amenifuata mimi tajiri kama tajiri. Bwana sikiliza mdogo wangu, nimesema nataka kufungua kiwanda cha magari Unashangaa mimi mpaka sasa hivi blaza na bilioni 2, na bilioni 2 hapa mimi natia hisa zangu natia bilioni 3, jumla bilioni 5. Sasa cha kufanya ndugu yangu, ongezea na wewe upate laki hizi hadi laki 2. Kwa katika zile bilioni 5 inabidi mimi nitafute niongezee laki hizi laki 2. Nikasema mimi na ndugu yangu, ndugu wangu, tajiri yangu, ana baya kifa ozi mkononi anavaa saa yenye thamani ya crown, yenye thamani ya AST, tajiri amenyooka athlete. Ndugu yangu na shida laki 2 tufungue kiwanda cha magari.
Unajua bi mkubwa jinsi alivyonielezea kipindi cha nyuma, akaniambia mdogo wako ana karama. Ana kipaji. Kweli mdogo wangu una kipaji cha uongo. Yaani mtoto wa Mo Dewji ukae naye. Mtoto wa Bakhresa ukae naye. Sasa hizo hela zote walizokupa mbona kama unaweza, yaani hizo hela tu tayari unafungua kiwanda. Aya, mimi nikuongezee tena hela wapi na wapi?
Sasa si bado laki 2.
Kiduka changu ndo hichi nimetoka kufunga sasa hivi. Kigari changu ndo kile pale kidogo dogo. Bado nahangaika.
Wewe utaki mimi nifungue kiwanda cha magari Tanzania? Kwa hiyo wewe laki 2 kunisaidia mimi kwako inakuwa ni ngumu.
Sema nini mdogo wangu? Acha nifikirie namna ya kukusaidia.
Sasa unanisaidia vipi kaka? Bado laki 2 kakaangu eh?
Sawa, acha nifikirie namna ya kukusaidia.
Sasa blaza, hebu nisikilize basi blaza, ona sasa mimi mdogo kwenye toka asubuhi bado sijala ndugu yangu eh? Blaza, hebu nitoe hata buku mbili basi nikale bwana hapo. Wewe DJ kama DJ.
Kaka, kaka Kitaulo.
Tajiri.
Niambie ndugu yangu.
Ndugu yangu.
Nimekuona wa faida.
Wenyewe wanawake wanasema udugu.
Ndugu wao.
Udugu wangu.
Niambie ndugu yangu.
Hauna tofauti na udugu wangu. Au unasemaje ndugu yangu?
Kama kawaida, sawa kabisa. Niambie ndugu.
Sasa ndugu yangu, unajua katika maisha siku zote wenyewe nakwambia kuna msemo mmoja hivi, ukimwona maskini amechinja kuku, je, kuna mambo haya?
Mawili.
Kuku mgonjwa, maskini anaumwa. Sasa nikija katika pointi yangu ndugu yangu.
Yaani wewe mimi najua wewe ukija ukosi sababu.
Ukosi matukio. Yaani kuna machangamoto kibao ndugu yangu Kitaulo. Na hii inakuwaga changamoto mimi kwangu kukusaidia.
Na ndio maana Na ndio maana ndugu yangu mimi nikiwa na matatizo yangu lazima nikufikishie ndugu yangu, unaweza kunipanua ubongo wangu, sio kunipanua vile unavyofikiria wewe.
Maana hapo ndo balaa. Kabisa. Kabisa.
Nirekebishe kauli, yani ubongo unafanya ubongo wangu kidogo unakuwa katika hali ya standard.
Sawa. Haina shida.
Inasimama.
Kabisa.
Inakuwa standard kabisa.
Kabisa ndugu yangu. Usipate pressure.
Sasa ndugu yangu mimi jambo langu nataka nikwambie ndugu yangu linakuja lakini kama haliji. Sije nikwambie.
Linakuja kama aliji, linakuja kama linakataa. Ila twende.
Ndugu yangu wenyewe anakuambia mtu mzima dawa.
Kabisa. Wengine wanasema utu uzima jalala.
Ehe. Sasa ndugu yangu bwana, mimi jambo langu kubwa ambalo mimi linanishinda kulitaka. Yaani linaniumiza ndugu yangu, yaani koja.
Koo linakosa kuvumilia.
Haki ya Mungu mimi hata sijui nisemaje. Ah, ndugu yangu.
Baba, nini baba, mbona unalia? Hebu kwanza punguza hiyo.
Kwa sababu ndugu yangu ni mambo mazito, afu ukiangalia ndugu yangu nataka uwe na moyo. Kama una moyo ndugu yangu huwezi kufanya. Mimi DJ Waua bwana, ngoja nikwambie ndugu yangu.
Kabisa.
Mimi shemeji ananitaka. Mimi shemeji ananitaka. Shemeji ninavyozungumza na wewe nimetoka kwako. Tena chumbani kwako nilikuwa na shemeji.
Nakosa pozi hapo.
Kivipi?
Yaani mke wangu mimi anakutaka wewe.
Ehe, na nimetoka kwako chumbani kwako sasa hivi.
Oh, kwa hiyo mimi jogoo haruki mtungi mpaka akutake wewe.
Ah, mimi ndugu yangu hayo sijui. Hayo sijui, na ndio maana mimi wewe udugu. Ndio maana nikasema katika watu wangu marafiki zangu, yani wewe sio rafiki. Wewe ni udugu wangu. Lazima mimi jambo langu matatizo yangu mimi nikufikishie kaka. Ananitaka shemeji.
Hivi kweli kabisa unaoliongea, yani unaoliongea kwenye ufahamu wako wa ubongo. Ya kwamba kweli shemeji yako anakutaka. Yaani kabisa we, yani kabisa anakutaka.
Shemeji ananitaka.
Kwa kipi?
Nisaidie ndugu yangu.
Au mlikuwa kwenye utani?
Ah, utani wapi kaka? Eh? Anataka tuzime taa shemeji, yake ya Mungu, anataka tuzime taa.
Haya, akakwambia mume wake ana changamoto gani mpaka mzime taa na yeye?
Eti anasema mimi ni Samboy. Nimekuzidi uzuri ndugu yangu.
Sasa
Sasa unanisaidiaje?
acha nifikirie namna ya kukusaidia. Si anakutaka?
Ananitaka.
Vile vitu vyake vipo ndani pale. Naweza nikamtoa akaja kwako.
Ah.
Yes, anakutaka?
Sasa unamtoaje? Wewe unamtoaje? Mimi nilikuwa maana wewe mwanamke tugombanishe mimi na wewe ndugu yangu, tumetoka mbali udugu.
Ni sawa, mimi si ndugu yako. Si wanasema kizuri kula na ndugu yako.
Eh.
Sasa acha nikusaidie namna si unaelewa? Namna ya kumpata huyu mwanamke vizuri. Inabidi nikusaidie.
Ah, kaka usiseme hivyo bwana.
Ila sikiliza. Acha nifikirie namna ya kukusaidia.
Kwa hiyo wewe unaenda.
Mimi naelekea nyumbani.
Eh.
Wewe si umesema nakutaka?
Eh.
Acha nifikirie namna ya kukusaidia.
Sawa. Lakini usisahau. Brother usisahau bwana, nimetoka kwako nyumbani kwako nilikuwa chumbani na shemeji.
Acha nikusaidie namna.
Wewe ndugu yangu bwana udugu.
Haina shida, acha nifikirie namna ya kukusaidia.
Sasa wewe ndugu yangu mimi siku nyingine nikikwambia kuelekea nini na kwambia jambo la brother, brother. Usifanye hivyo lakini shemeji. Shemeji sema kano. Shemeji kanona bwana.
DJ wewe. DJ wewe.
Baba.
Mwana.
Yabo.
DJ wewe. Niambie ndugu yangu.
Za masiku ndugu yangu.
Bwana shwari.
Hauonekani.
Bwana ndugu yangu mimi nipo.
Baba, yani kama umependeza, kama hujapendeza, mbona unang'aa sana?
Ndugu yangu wewe acha.
Eh?
Kwanza umeona huu mguu? Huu mguu ulikuwa kwako.
Eh.
Mguu ulikuwa kwako, nilikuwa nakuja kwako.
Hilo tatizo tayari hilo nakujua. Yaani nakujua tayari.
Nisikize ndugu yangu.
Ehe.
Yaani hapo unaponiona hapo. Nadhani moyo wewe mtoto wa kiume unakoromeo.
Sawa, nalo nakaba.
Bwana mke wangu mwanangu alichonifanyia sio kuchukulia.
Nini tena?
Mke wangu mwanangu bwana amejifungua mtoto.
Eh.
Lakini yule mtoto unavyomuona yule, yaani hajafanana na mimi kabisa.
Eh. Toba.
Alafu kitu ambacho ni cha ajabu, unajua mke wako pia ni mke wangu, unajua mke wangu machepele machepele.
Eh.
Alafu sikufichi yani. Yaani yule mtoto amefanana kabisa na baba mwenye nyumba.
Eh. Du.
Yaani hapo unaona ni maana kana kuja kwako, mke wangu nataka nimsafirishe. Nataka nipeleke kwao. Kwa hiyo nikasema ndugu yangu bwana nije bwana, unistiri ndugu yangu. Unipe hata 200,000 nimsafirishe yule anaishi kwao Kigoma. Yaani nikopeshe 200,000, mwisho wa mwezi mimi nakulipa ndugu yangu.
Yaani wanangu wanasema ukubwa jalala ndio huu. Yaani mpaka sasa hivi umepigwa KO, yani KO ya live yani.
Yaani
Unaishi ndani humo humo na watu wamepiga.
watu wapiga umo.
Sasa Acha nifikirie namna ya kukusaidia kaka. Sawa?
DJ Wauwe, nisikilize ndugu yangu. Nina matatizo ndio kunisaidia ndugu yangu.
Kaka, acha nifikirie namna ya kukusaidia.
DJ Wauwe.
Kaka, acha nifikirie namna ya kukusaidia.
Ah, DJ Wauwe. Pale niambie ndugu yangu. Pale vipi?
Safi.
Safi. Bwana ndugu yangu. Nilikuja ndugu yangu kuna kitu nataka unishauri.
Sawa, haina shida.
Yaani hapa nilipo ndugu yangu nina majanga. Yaani nina mambo makubwa nataka unishauri ndugu yangu.
Mimi najua ndugu yangu, wewe kwa sababu matatizo. Wewe Januari imeanza tu tatizo. Yaani wewe kila Januari ukosi.
Leo sija katika matatizo. Leo sijaja na matatizo ya hela. Wewe mkuja matatizo mengine kabisa. Sio matatizo yale ambayo kila siku.
Maana nilikuwa najua tena hela. Yaani nitaka nikuage sasa hivi niondoke.
Sio hela.
Haya, niambie ndugu yangu.
Hapa ndugu yangu bwana. Kwanza mmoja mamangu
Mama
anahitajika aikiwe damu.
aongezewe damu.
Sawa?
Sawa.
Kwa Muhimbili.
Sawa.
Mwanangu pia naye mtoto wa kiume anaumwa.
Naye anaumwa.
Kwa zake Muhimbili atakaye nini aikiwe damu. Mke wangu pia naye anaumwa.
Naye damu.
Inabidi pia aongezewe damu.
Hao wote wako wapi?
Kwa Muhimbili.
Watu watatu kaka, kwa wakati mmoja wote waongeze. Alafu damu yenyewe inayohitajika ni ya nani? Ya kwako.
Ya kwangu mimi. Sasa hapo nahitajika nichague mmoja. Sasa mimi ndugu yangu nimekaa nimeumiza kichwa sijapata jibu. Nikasema ngoja ndugu yangu nije uje unishauri katika wale watu watatu kati ya mamangu, mwanangu na mke wangu, yupi ni wa kwanza niende kumwekea damu?
Yaani hiyo nilikuwa najua swala la hela, kumbe ni swala la kuongeza damu. Sasa hapo wewe umeshindwa kabisa kujua yupi anatakiwa kuongezewa.
Yaani hapa mimi sijajua kabisa yani.
Yaani mimi nilikwambiaga muda mwingine na hii kofia una akili unajua kama nakuona. Ila sema nini?
Kwa nini?
Sio mbaya. Acha nifikirie namna ya kukusaidia. Sawa?
Sasa DJ wao nisikilize. Watu wako hospitalini. Umeelewa pale? Mimi ndo ambaye nataka nikawekee damu. Sasa mpaka ukakae tena ufikirie
Damu ni ya nani anatakiwa kuongezewa?
ya kwangu mimi.
Damu?
Ya kwangu.
Acha nifikirie namna ya kukusaidia.
Wa DJ Wauwe.
Acha nifikirie namna ya kukusaidia kaka.
Kwa DJ Wauwe.
Vipi brother?
Fresh niambie ndugu yangu.
Kama kawa.
Fresh. Good. Bwana ndugu yangu afadhali nilipokuona.
Shida nini? Mbona leo kinyonge?
Yaani afadhali nilipokuona ndugu yangu, hapa nipo nina matatizo rafiki yangu.
Pole.
Yaani unajua ndugu yangu mwezi wa kwanza ndugu yangu. Yaani hapa yaani ni Januari hapa nipo unavyoona hapa.
Januari.
Nadaiwa vikoba, natakiwa napeleka watoto shule, kodi ya nyumba. Kwa maana kana nimekuona wewe hapa ndugu yangu, nilikuwa na kidogo unaweza ukafanyaje? Unaweza ukanisaidia.
Kweli ni Januari. Naijua Januari. Ila acha nifikirie namna ya kukusaidia.
Sasa DJ wao subiri kwa DJ subiri. Sasa mpaka ufikirie ndugu yangu, ukiona mimi na matatizo nitakuwa napeleka watoto shule, masuala ya kodi ndugu yangu. Ukae tena mpaka ufikirie tena ndugu yangu.
Kaka, acha nifikirie namna ya kukusaidia.
Oh, DJ Wauwe. DJ Wauwe.
DJ Wauwe.
Alafu mjini pamekuwa paeleweki, lakini hapo ameandika kwa juice bar. Sasa hii juice bar hii hapa inakuwaje kwenye hapa kwenye test hapa?
Yaani mimi mwenyewe ndo nashangaa.
Yaani tester fresh bar.
Kwa sababu gani? Ukienda Marekani kule nini usijui unakuta kumeandikwa bia bar, yani bar ni sehemu ambazo juisi sijui zimeandikwa bar. Ila ukija Bongo hapa bar ni sehemu ya kunywa bia au nini. Ila ndo namshangaa Mnyamwezi hapo.
Kwa hiyo yeye anauza, kwa hapo tafsiri yake yani ni bar pamoja na juice.
Kaandika mambo ya juisi afu katia bar, yani bar ya juisi. Au ni juisi ya bar.
Haieleweki sasa hapo mbele katuwekea maneno ya Kiingereza test. Yaani unaweza ukajaribu yani ukaonja.
Test. Hii inaonekana ni juisi yenye ladha ya bar.
Tamu. Sasa ana utamu. Yaani anauza utamu.
Sikia bro, nikwambie, hapa ni mambo utamu utamu tu. Maana yake hapo tushaona juisi na maana ni vitu vizuri.
Yaani watu wakiwa wanauza utamu.
Oh,
Yaani wanauza utamu afu waongee.
Oya wamba inakuwaje ndi?
Kama kawa.
Eh? Juzi tumejua hapa friji ndi hapo wamebomoa huko kati huko. Na nyie leo ndo tunawakuta hapa. Sasa itakuwa ndo nyinyi.
Sasa sikiliza brother. Sisi tumekuja kunywa utamu. Wewe si unauza utamu?
Sijasikia. Oya, Ondi, sikiliza. Nakwambia tumejua juzi tumejua friji hapo, kifriji kidogo kile. Tulikuwa tunawekea juisi. Wameiba hapa jana hapa. Sasa leo nawakuta nyinyi hapa mmetulia. Kwa hiyo nyinyi ndio wezi nyinyi.
Sikiliza basi bro, yaani ukiangalia hapa kuna sura za waizi mwanangu. Sisi tumetoka huko juu kali tuna
Ah, we. Kwani mwizi ana tatu usoni? Hata ujinga wa mdogo ngoa usizingue hapa. Ndawaitia wewe sasa hivi hapa.
Hapo mnafanya nini sasa hapo?
Babu, tumekuja kunywa utamu. Wewe unauza utamu? Wewe si muuza utamu?
Wewe kauli yako hiyo. Kauli yako hiyo.
Kauli gani tena?
Oya wewe sikiliza kauli yako hiyo.
Kauli gani?
Kwa mimi nakuuzia utamu wewe? Hata oya wewe usinguo ndi.
Ah, tafsiri ya hilo neno ndio. Geuka hapo.
Sikia bro. Wewe mbona unapanic kama hivyo? Sehemu imeandikwa nini sasa?
Juisi utamu.
Wewe unauza vitu vizuri hapa.
Amefunguliwa hapo.
Wewe unajuaje kama si watu?
Bwana hapo kwamba amefunguliwa hapo.
Si hatuna limit kama panafunguliwa saa ngapi ndio watu tumefika hapa sasa.
Nyinyi ndio wezi bwana. Nyinyi ndio wezi. Msilete ujinga. Oya nyinyi ndio wezi.
Huyo anauza utamu, sema tu.
Wewe shika adabu yako mwanangu, shika adabu yako mwanangu, jishikilie. Jishikilie oya, mwamba oya, oya, jishikilie baba, jishikilie hapa tu oya, toka hapa. Mimi nini hapo? Oya, sikia. Hebu toka wewe usilete oya wewe, usikue toka hapa. Wezi nyinyi mbwa nyie. Nyo. Aya, kiwamba mnajikuta nyinyi ndio wezi ndio uongo. Oya mimi nimevurugwa kitambo ndi nimevurugwa. Hizi nyumba za watu mmoja kukaa kama mnakaa kaa kaa. Yaani watu ukiangalia kama vile mnyenye wewe mnaonekana kama waheshimiwa kumbe wezi nyonye. Oya, na ningeua mtu hapa shenzi nyie. Nyo.
Mwanangu wewe ndio unatuvimbia mwanangu, umekuwa kwa mlinzi hapa afu unachukulia utawala. Sema baridi mwanetu. Hapo kwenyewe wewe unachukulia utawala kwa sababu kwa mazingira yako utakutana mtaani huko.
Alafu Mtu mwenyewe sikiliza, yaani hapo wewe ni mlinzi.
wewe unachukulia poa.
Hilo la kwanza. Alafu la pili mtu mwenyewe unaonekana sio mmiliki wa ofisi. Umekaa tu yani kama kikufuli kimeegeshwa.
Baridi babu, sikia, ushindane naye utafika kwetu mwana.
Babe, maisha ni mafupi sana. Watu wasikutenganishe na kitu kinachokupa furaha. Sijui umenielewa babe?
Ndio, nimekuelewa.
Wow.